Wa reli, si ndio jamani? Tunapitiwa hapa na Tazara. Ilani inatuongoza sisi wana CCM kuhakikisha yale yote tutakayoyatekeleza kwa miaka mitano. 2015 tulikuja na ilani, hatukujua kama Mheshimiwa Rais ni kijukuu cha Mtume, hatukujua kama Mheshimiwa Rais ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa kura zile chache tulizompa, utekelezaji wake tumeushuhudia ni wa hali ya juu. Mheshimiwa John Pombe Magufuli oye! Nani anabisha kama Magufuli hajafanya maajabu? Kwa miaka mitano iliyopita amefanikiwa kufanya maajabu ambayo watu walidhani hayawezekani. Magufuli amefanya mambo ambayo sisi kama wananchi hatuna cha kumlipa. Uongo jamani? Malipo yetu yako wapi? Malipo yetu ni kujaza kura za ndio siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10. Tumtie nguvu, tumpe moyo Mheshimiwa Rais wakati tunaendelea kumwombea kwa Mungu, lakini tukajaze kura. Na kwa sababu sasa hivi sisi Chama cha Mapinduzi hatuangalii sura. Wewe hata kama unashindwa kusoma jina John Pombe Magufuli, angalia logo ya Chama cha Mapinduzi, nenda kule mwisho, weka tiki, Magufuli anakuwa kapita. Angalia pale kwenye logo ya Chama cha Mapinduzi, weka tiki kwa Francis Mtega. Ukirudi kwenye kata yako, angalia Chama cha Mapinduzi, wewe angalia toka kijani, jembe na nyundo, nenda na mstari, weka tiki. Utakuwa umemfanya Elia Bange awe diwani kijana mwenye nguvu, mwenye ari, mwenye kila sababu ya kuutaka udiwani, sio kwa sababu ili aendeshe maisha yake, ila ana kiu ya kuona kwamba atumie vema ujana wake kuletea maendeleo Kongolo Mswiswi. Elia Bange oye!
Magufuli ufanye kipi kizuri baba?
Tumeendelea kuona namna gani shule zetu zinaboreshwa. Tumeendelea kuona matundu ya vyoo yakiongezwa. Tumeona tukiangalia mitaala ya kiserikali ya kielimu ikiboreshwa. Hayo yote ni matunda ya kushirikiana serikali ya Magufuli pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuja hapa maalumu kuendelea kuwapa sababu kwa nini tumchague John Pombe Magufuli mitano mingine, kwa nini tumchague Francis Mtega awamu ya kwanza, kwa nini tumchague Elia Bange awamu ya kwanza. Hiki ndo Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakuna mtu ambaye ana mamlaka ya kumiliki uongozi kwa miaka yote peke yake. Ni chama ambacho kina demokrasia nzuri, kinatoa fursa kwa kila mmoja kwa nafasi na muda wake. Unapomuona Haruni anapumzika, akaja kuingia Francis Mtega, hapo ujue ni watu wanapishana vile vijiti. Kama mnajua zile mbio za relay, tunajua zile mbio za relay. Unakimbia, ukifika mahali unamkabidhi mwenzio kijiti, anaondoka na nguvu mpya, anakimbia anakimbia, naye pumzi zikaanza kumwishia, anamkabidhi mwingine. Hayo ndio mambo ya Chama cha Mapinduzi. Na pamoja na kubadilishana vijiti namna hiyo, unaweza ukaangalia, unakuwa mshindi wa kwanza, rais anaenda kuchukua mtu wa sita kwa vigezo ambavyo kamati na vikao viliviweka, si ndio jamani? Tuliongea pale awali, niliwasikia wenzangu wakisema haimaanishi kama namba moja kaachwa yeye hafai, na haimaanishi wewe namba mbili ukichukuliwa unafaa sana, lakini ni kwa utaratibu tu. Na katika hayo ni katika kuona kwamba misingi ya Chama cha Mapinduzi inatunzwa, inahifadhiwa na inaishi. Tafadhali wana Kongolo Mswiswi, tarehe 28 mwezi wa 10, msipoteze muda. Ikifika saa 4 nitafurahi nikisikia kwamba uchaguzi Kongolo Mswiswi umeisha, Elia Bange kidedea na amepita kwa kishindo. Elia Bange oye! Watakaompa Elia Bange kura, jamani, mikono juu kama tunatoa kura kwa Chama cha Mapinduzi. Mabinti wamegaragara kumwombea kaka yao kura. Naomba tuheshimu lile, naomba tumpe kura za kishindo Elia Bange pamoja na mbunge Francis Mtega pamoja na mzee wetu jembe letu, wengine wanamtamani, sisi tumempata kiurahisi. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tukampe kura za kishindo. Sababu za kumchagua John Pombe Magufuli tumezipata. Sababu ya kuichagua CCM kwa ujumla wake tunayo, si ndio Wanakongoro? Nisisitize, mkimchagua Bange hamtajuta. Ameelezewa hapa, ana kamtandao kake kama maendeleo.
Kongoro safi! Nani kama CCM? Nani kama Magufuli? Nani kama Mtega? Nani kama Bange? Wataweza wawezi? Basi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa tulipofikia, lakini naomba nitoe shukrani za dhati kwa hawa ndugu zangu waliopo mbele hapa. Napenda niwashukuru sana kama sana. Ndugu zangu, mkutano huu ulikuwa ni kuzindua, lakini tuna ziara yetu ya kampeni, na kwa kuwa tuna ziara yetu ya kampeni, nitaongea maneno mawili tu au matatu. CCM oye! La kwanza, ndugu zangu, mtangulizi wa kwanza alisema tusisemane vibaya, na mimi siwezi nikamsema mtu vibaya. Mimi naenda kutenda kazi za wananchi wangu katika kata Kongoro Mswiswi. CCM oye! Lakini wamenisema vibaya sana huko mtaani na majukwani kiujumla, lakini mimi nitawajibu kwa matendo, siwezi nikawajibu kwa maneno. Wenzangu, ndugu waheshimiwa, walikuwa na changamoto za michezo, swala magoli, swala mipira, swala la jezi, lakini tunasema upele ukimkuta mkunaji ni lazima ukunwe kweli kweli. CCM oye! Sasa upele umemkuta mimi mkunaji, mimi mwenyewe mchezaji, mimi mwenyewe kocha, mimi mwenyewe kiongozi. Kwa nini nisilete mipira, nisilete magoli, nisilete jezi hapa? CCM